Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji, katika makala yetu ya leo tutazungumzia namna ambavyo ulimwengu wa kimagharibi ulivyokuwa na maandalizi ya kutosha katika kuhujumu Uislamu. Leo tutazungumzia moja ya kumbukumbu muhimu sana katika kuufisidi Uislamu na uliofanikiwa, na huyu ni JASUSI wa Kiingereza aliyekuwa akiitwa Mr. Humphrey au Mr. Humpher, yote majina mawili yanatumika. Katika simulizi hii Humphrey ameandika katika diary yake baadhi ya mambo aliyokuwa ameyafanya katika kuangamiza Uislamu, na anasumulia maisha yake kama JASUSI wa Kiingereza katika nchi za Kiislamu na namna alivyokuwa akiutumikia ukoloni mkongwe duniani wa Kiingereza katika mambo mbalimbali, lakini muhimu ni lile la kuufisidi na kuharibu Uislamu. Katika Qur'ani tukufu sura ya 5, yani Suratul Maida aya ya 82, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahud, utawakuta watu walio na tashdidi kubwa, watu ambao ni shadidi kuliko wote kwa chuki kwa Waislamu ni Mayahudi, walladhina ashraku, na wale ambao ni washirikina. Walatajidanna akrabahum mawadatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, na utawakuta wale walio karibu mno kwa mapenzi na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni manaswara. Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Sababu inayofanya manaswara kuwa karibu zaidi na Waislamu ni sababu ni kwamba miongoni mwa hao manaswara wamo makasisi na wamonaki, na kwa sababu wao hawafanyi kiburi. Maelezo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanaonyesha kwamba katika njama zozote katika kuhujumu Uislamu toka siku ya kwanza ya kutangazwa Uislamu hadi hivi leo tunavyokwenda, wanaohusika na shughuli hiyo hasa ni Mayahudi. Uovu wa kwanza uliolenga katika kuharibu dini kutoka ndani ya dini yenyewe, na hili lilicho na kuandaliwa na Mayahudi. Jambo la kwanza lilikuwa kujenga chuki baina ya madhehebu ya Kiislamu ili kuzusha magomvi baina ya Waislamu wao wenyewe kwa wenyewe. Wayahudi wengi walitengenezwa chini ya mavazi ya wasomi wa Kiislamu yanayoonekana kuwa ni mavazi ya kiungwana na watu wasomi na wachamungu, mashehe na waumini walioshika dini miongoni mwa Waislamu. Tabia ya Waislamu kuhadaika kila wanapomwona mtu, hasa anapokuwa mtu huyo ni mzungu amevaa mavazi ya Kiislamu na kujifanya kuwa ni Muislamu, wanamwamini mia kwa mia, na ilikuwa na bado inaendelea kuwa tabia hiyo miongoni mwa tabia zinazoleta athari kubwa na kuzusha matatizo ndani ya Uislamu. Waislamu wanapomwona mtu mzungu wanasema hata mzungu amekubali Uislamu, wanamwamini na kujifanya kuwa huyo ni mmoja katika tunu walizozipata. Lakini wengi wa namna hiyo waliokuwa wakijifanya kuwa ni Waislamu walikuwa ni majasusi na ambao walitumika katika kujua Uislamu zaidi kwa nia ya kuuhujumu. Na hilo linaelezwa ndani ya Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu inasema innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, wale waliokufuru hutoa mali yao ili kuzuia njia ya Mwenyezi Mungu. Yani aya hii inatueleza kwamba makafiri hutoa na kugharimia fedha nyingi katika kutafuta njia ya kuweza kuzuia Uislamu kama dini kuendelea, kwa sababu Uislamu kwa mafunzo yake, tabia zake na mienendo yake na sheria zake ni dini ambayo inakwenda kinyume na matakwa yao. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yuglabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun.
Hakika wale waliokufuru hutoa mali yao ili kuizuia Uislamu, basi wataendelea kufanya hivyo wakati wote, kisha itakuwa juu yao ni majuto, na kisha watashindwa. Na wale waliokufuru watakusanywa wote katika moto wa Jahannam. Sura ya 8 aya ya 36. Katika njama zao walianzisha mashirika ya kimisionari ili kuharibu Uislamu, na wanaohusika na njama hii tunayozungumzia leo ni Waingereza, na tutakuja kuona huko mbele namna gani walivyoweza kupata mmoja katika viongozi wa dini wakamuingiza katika mipango yao, na ikawa ndio sababu ya uharibifu mkubwa sana katika dini ya Kiislamu mpaka hii leo tunauona. Wizara ya Mambo ya Jumuiya ya Madola ilianzishwa mjini London huko Uingereza, na kwa lengo la kupigana dhidi ya Uislamu. Watu ambao walifanya kazi katika huduma hii walifundishwa mbinu za Kiyahudi. Walishambulia lengo hili kwa mipango mibaya isiyofikirika na kutumia vikosi vyote vya kijeshi, kisiasa vilivyopo hivi sasa na vilivyokuwa wakati huo. Bwana Humphrey alikuwa mmoja tu kati ya maelfu ya wanaume na wanawake ambao waliajiriwa chini ya wizara hiyo kwa mradi huo, serikali ya Uingereza, ambao tunasema kuwa ilikuwa jaribio la kutaka kuufuta Uislamu duniani. Yaani ilianzishwa kikosi hiyo na idara hiyo ya kupambana na Uislamu. Hili lilikuwa ni jaribio lililofanywa na serikali ya Uingereza. Moja ya mafanikio ya Uingereza lilikuwa ni kumtia mkononi kwa kumkamata mtu aliyeitwa Muhammad Najdi huko Basra, Iraq, na kumpotosha kwa miaka kadhaa na kumfanya kuanzisha dhehebu lililoitwa Wahabi mnamo mwaka 1150. Kukiri kwa JASUSI wa Uingereza na uadui wa serikali ya Uingereza dhidi ya Uislamu kuna sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo ina vipengele 7 inaweka mashtaka ya majasusi wa Uingereza. Sehemu ya pili inakuonyesha jinsi Uingereza ilivyotekeleza mipango yake ya kudhuru katika Uislamu. Lakini sehemu ya tatu ya kitabu alichoandika Mr. Humphrey, yani Mudhakarat, hicho inajaribu kuwaamsha Waislamu maskini waliomo ndani ya Uwahabi. Tunakusudia kusema kwamba Humphrey baada ya kumaliza kazi yake kwa miaka mingi, mara ya kwanza ilitoka taarifa hii kwa kuchapishwa hadharani mnamo mwaka 1968, na hiyo ilikuwa inatoka katika diary yake ambayo alikuwa akiandika kumbukumbu za shughuli zake za kila siku. Humphrey ni nani? Humphrey ni wakala wa Uingereza ambaye alipewa jukumu la kufanya operation ya ujasusi katika nchi za Misri, Iraq, Iran, Hijaz na Istanbul, yani Turuki, katika ukhalifa wa Wauthmani wakati huo, kwa msaada wa Wizara ya Jumuiya ya Madola ya Uingereza. Hapo ni fedha ambazo zilikuwa zikitoka kwa serikali ya Uingereza. Mwaka 1122 Hijiria, sawa na mwaka 1710, waziri wa mambo ya kigeni wa madola wa serikali ya Uingereza anasema Humphrey alinituma Misri, Iraq, Hejaz na Istanbul kutumika kama jasusi kupata taarifa muhimu na za kutosha kuvunja na kuwashinda Waislamu. Wizara iliteua watu wengine 9 wenye ujasiri katika misheni hiyo. Wakati huo huo, mbali na fedha, habari na ramani tulizohitaji, pia tulikuwa na orodha ya majina ya majimbo, wanazuoni na wakuu wa makabila. Anasema sitasahau kamwe wakati nilipomwambia kwa heri waziri wa mambo ya nje, ambaye alinijibu kwa kuniambia, mustakbali wa nchi yetu unategemea mafanikio yako, kwa hiyo unapaswa kutoa nguvu zako zote. Nilianza safari yangu kwenda Istanbul, anasema Humphrey, mji mkuu wa dola ya Kiislamu wakati huo ilikuwa ikitawala Daula Uthmania au Ottoman Empire. Mbali ya kazi yangu kuu, kazi yangu nyingine ilikuwa kujifunza Kituruki vizuri sana, ambayo ilikuwa kama lugha mama ya Waislamu wa nchini Uturuki. Nilikuwa nimejifunza kiasi kikubwa cha Kituruki, Kiarabu na Kifarsi huko London, lakini kujifunza lugha ni tofauti kabisa na kuzungumza lugha hiyo kama lugha yako ya asili. Wakati ujuzi wa kwanza unaweza kupata ndani ya miaka michache, na ili kupata wepesi wa kutamka kiasi kwamba lahaja yako ioane kama mwenyeji huchukua muda mrefu. Ilinibidi nijifunze Kituruki kwa hila zangu zote ili watu wasinitilie shaka.
Haya ni maneno ya Humphrey anasema. Kwa upande wake mwandishi wa Kituruki anasema Mr Humphrey ni jasusi wa Kiingereza mashuhuri katika historia aliyetumwa na Wizara ya Makoloni katika nchi za Kiislamu mnamo katika miaka ya 1700. Nchi zilizopewa umuhimu wa kufisidiwa, kuharibiwa ilikuwa ni pamoja na Misri, Iraq, Hijazi, Irani na Uturuki. Humphrey alikuwa miongoni mwa majasusi waliotumwa na serikali ya Uingereza kwa shabaha ya kuyatawala mataifa ya Kiislamu na kuiangamiza dola ya Kiislamu, dola ya Uthmania, na kupotosha dini ya Kiislamu. Jasusi huyo baada ya kujigamba kuwa amesilimu, alijifunza lugha ya Kiarabu, Kituruki na Kiajemi na kujikita katika kuyafahamu vema mafunzo ya dini ya Kiislamu. Hakuwa mjinga katika masala ya dini ya Kiislamu. Baada ya kujuana na shekhe mmoja kijana aliyekuwa akipingapinga mafundisho kadhaa ya dini ya Kiislamu, alifanikiwa kumtia mkononi na kumtumia kwa ajili ya kutekeleza njama ya kikoloni ya kupotosha Uislamu. Baadaye jasusi huyo wa Kiingereza akafaulu kuwa karibu zaidi na amir, yani mtawala mmoja wa Daria katika nchi ya Najdi, ambaye alikuwa na tamaa ya kutawala madola ya bara Arabu yote. Wakoloni wa Kiingereza walifanya kazi hiyo ya kuwaunganisha watu hawa wawili katika mwaka 1160 Hijiria, sawasawa na 1740, ili kufikia malengo yao ya kihaini dhidi ya Uislamu na dhidi ya Waislamu. Wa kwanza kuingia mkononi katika 18 za Waingereza alikuwa ni Muhammad bin Abdul Wahabi aliyezusha madhehebu ya Wahabi, ambaye kwa kujifisha sasa wafuasi wake wamekuwa na majina chungu mzima. Leo wanaitwa Mawahabi, kesho wataitwa Ansar Sunna, kesho wataitwa Salafi na majina mengine hatujajua, lakini lazima yatakuja huko baadaye. Madhehebu mapya haya, madhehebu ya bid'a ya uzushi, ambayo kazi yake ni kutekeleza njama za wakoloni wa Kiingereza walioianzisha kwa kuzusha chuki, kuwakufurisha waumini wasiokuwa mawahabi, kuvunja umoja wa Waislamu, kuondoa hali ya uvumilivu miongoni mwa madhehebu ya Kiislamu, kupotosha mafundisho sahihi ya Uislamu, kutoa tafsiri zilizokuwa si sahihi na kuondosha hali ya utangamano wa kijamii baina ya Waislamu mahala popote inapokuwa watu wanaofuata madhehebu hayo. Na hiyo ndio dalili ya mwanzo itakayokuonyesha kwamba madhehebu haya hayatokani kabisa kabisa na Waislamu. Ni madhehebu pandikizi ambayo yana vionjo vya ukoloni ndani yake vyenye shabaha ya kuwataka kuwafanya Waislamu liwe ni kundi lililosambaratika. Wa pili alikuwa ni Muhammad bin Saud, ambaye baada ya kuwaua maelfu ya Waislamu, wanachuoni, wanawake na watoto, kuteka ardhi za nchi mbalimbali jirani, waliendelea na bado wanaendelea kutekeleza njama ya wakoloni ya kueneza fitina duniani kwa kuwaajiri vibaraka, kuzima harakati za Kiislamu, kutoa ardhi katika nchi za Kiislamu kwa majeshi ya Marekani na Uingereza zitumike kama vituo vya kijeshi kwa lengo la kuangamiza maelfu ya Waislamu katika nchi zao na kulipa mamilioni ya dola za Kimarekani kueneza madhehebu ya Wahabi ambayo mfumo wa imani ulioanzishwa na Muhammad Abdul Wahabi na Mr. Humphrey ndio waliotengeneza utaratibu wa kuanzisha madhehebu haya. Maelezo yafuatayo yametoka katika kumbukumbu yake ambayo inaelezwa, inaitwa kwa Kiarabu Mudhakkaratu fi Mr. Humphrey. Kitabu hiki alikiandika jasusi huyo mwenyewe kuelezea mafanikio katika kazi aliyopewa na serikali ya Uingereza na kanisa ya kuutokomeza Uislamu na nguvu zake zote za kiuchumi na hasa zile za kisiasa ambazo mataifa ya Magharibi yalidhamiria kuzimaliza kabisa ili isije tena kutokea Waislamu kuitawala dunia. Hapa kinachoelezewa ni kwamba Waislamu walikuwa na nguvu kubwa sana ya utawala katika siasa na chini walifikia hatua hiyo au hadhi hiyo kupitia Daulatu Uthmania. Serikali ya Daulatu Uthmania wanaita kwa Kiingereza Ottoman Empire. Ottoman Empire ilikuwa na khalifa. Ottoman Empire ilikuwa na makao yake makuu kule Turki. Ni jambo litakalomshangaza msomaji mpya wa historia ya Uislamu kwamba njama zilizopangwa karibu karne tatu zilizopita zingali zikitekelezwa na mawakala wa Waingereza mawahabi na watawala wa mataifa yaliyo mengi ya Kiislamu, huku baadhi ya Waislamu kwa kutojua wanafanya nini wakifurahia imani potovu hizo, lakini kwa nia njema, kwa kudhani ndio usahihi wa Uislamu, kwa kuvaa kaptura, kanzu fupi Na kuonyesha chuki na hasira za kikaini juu ya wafuasi wa madhehebu nyingine ya Kiislamu. Kila mtu ambaye ni Wahabi akimwona mtu ambaye si katika Wahabi, jicho lake linatosha kukujulisha kwamba huyu ana chuki katika moyo wake. Na hiyo si kwa sababu yeye ana chuki asili yake, la, ni imani aliyonayo katika moyo inayomuonyesha kwamba wote wasiofuata vile wanavyotaka mawahabi, basi huyo mtu anakuwa sio Muislamu. Hii ndio hatari ambayo imetukabili, na haya yote waliyatengeneza Waingereza miaka hiyo iliyopita. Mr. Humphrey katika kumbukumbu yake anaandika kama ifuatavyo. Naomba sasa hapa ni mnukuu. Anasema katika kufika kwangu Basra, yani Humphrey alianza kwenda, alipotoka Uturuki alikwenda Basra. Basra ni Iraq. Anasema nilikwenda Basra moja kwa moja hadi msikitini. Ulikuwa msikiti wa alimu wa Kisuni. Asili ya mwanachuoni huyo ni Mwarabu na jina lake ni Sheikh Umar Tai. Nilijitambulisha na kujipendekeza kwake, lakini yeye kuniona tu alianza kunishuku na kuniuliza uliza asili yangu, ukoo wangu na mambo mengine yanayonihusu. Nadhani rangi yangu na lahaja yangu ndio zilizomfanya Sheikh kunishuku, lakini niliweza kujitoa katika shaka kwa kujitambulisha kama ni mwenyeji wa Agdir nchini Uturuki, na kwamba nilikuwa mwanafunzi wa Sheikh Ahmad wa Astana huko huko Uturuki, na nilifanya kazi ya useremala katika kiwanda kwa Khalid na mengineyo mengi ambayo niliyapata katika kipindi nilichokuwa Uturuki. Anamwambia Humphrey, anamwambia Sheikh huyo. Niliongea pia maneno kadhaa kwa Kituruki na nilimuona Sheikh akimwashiria mmoja waliokuwepo hapo akimtaka waeleze iwapo ninazungumza Kituruki ilivyo sawasawa. Yule mtu alitoa ishara kumwambia kuwa nilijua vema Kituruki. Nami nikafurahi kwa kudhani nimeweza kutoa shaka katika moyo wa Sheikh. Lakini dhana yangu ilikuwa bure tu, kwani siku chache baadaye nilimuona Sheikh akinitazama kwa namna ya wasiwasi na kunishuku. Alinidhania nilikuwa JASUSI wa Uturuki, maana niligundua baadaye kwamba Sheikh hakuwa akielewana na gavana aliyeteuliwa na khalifa wa dola ya Uthman aliyekuwa pale katika nchi ya Iraki. Wote wawili walikuwa wakituhumiana na kutupiana tuhuma aina mbalimbali. JASUSI huyu anaelezea namna alivyokuwa akipata tabu katika swala la kuamka asubuhi. Anasema sikuwa na budi ila kuondoka msikitini kwa Sheikh Umar na kwenda Kigononi, mahala pa kupumzika wasafiri wageni. Nilikodi chumba kimoja katika kigono. Mwenye kigono hicho alikuwa ni mtu mpumbavu sana. Kila asubuhi alikuwa akiniharibia raha yangu ya usingizi. Kuja alfajiri na mapema mlangoni na kuugonga na kwa kishindo sana ili niamke kwenda kusali sala ya asubuhi. Nililazimika kumtii na nikawa naamka na kusali sala ya asubuhi. Kisha alinilazimisha kusoma Qur'ani baada tu ya sala ya asubuhi mpaka pale jua litakapokuwa limetoka. Nilimwambia kwamba kusoma Qur'ani mpaka kuchomoza jua si lazima. Kwa nini basi kunilazimisha? Alinijibu kwamba anayelala wakati huu hukiletea kigono changu umaskini na matatizo. Sikuwa na budi ila kumtii kwa kuwa alinitishia kunifukuza iwapo nisingefanya alivyoniambia. Kwa hiyo nilishurutishwa kusali kila siku tokea adhana ya asubuhi, kisha kusoma Qur'ani kwa zaidi ya saa 2 hadi pale jua litakapokuwa limechomoza. Matatizo kwenye kigono hayakuishia hapo. Siku moja mwenye kigono huyo ambaye alikuwa akiitwa Murshidi Afandamu alinijia na kuniambia, tangu ukodi chumba katika kigono changu nimeingiliwa na matatizo mengi na kisirani. Nimechunguza na kugundua ni wewe unayesababisha. Nimefikiri sababu nikaona kwamba wewe ni mseja na useja huleta kisirani. Basi ima uoe ama uondoke katika kigono changu. Nilimjibu kwamba sikuwa na mali ya kuoa. Niliogopa kumwambia kwamba mimi siwezi kukaa na mwanamke, maana kwa jinsi nilivyomuona mtu mwenyewe asingeweza kuishia hapo. Baada ya mazungumzo na ubishani juu ya swala hilo, niliamua nifanye nini, nilimjibu nini. Mwishoni nilimwambia, vizuri, nitaoaje bila kuwa na mali? Je, uko tayari kunikopesha fedha kwa ajili ya shughuli hiyo au kunitafutia mke ambaye hahitaji mahari? Afandamu alifikiri kidogo, kisha akainua kichwa na kusema, mimi sifahamu maneno yako, nakupa muda wa kuamua mwenyewe hiari yako, ama uoe kufikia mwanzoni mwa mwezi ujao wa Rajab, au uondoke katika kigono changu maadamu utakuwa huna mke bado.
Anasema jasusi huu, niliazimia bila kupenda kuondoka kwenye kigono hicho cha Afandamu. Nilipata mahala pa seremala mmoja na nikapatana naye kwamba nitafanya kazi katika kiwanda chake na hapo hapo nitakula na kulala kama malipo yangu. Kwa hiyo kabla ya muda alionipa Afandamu kuondoka, niliondoka na kuhamia kiwandani kwa seremala. Alikuwa ni mtu mpole na mwenye heshima. Alinitendea kama mmoja wa mwanawe. Jina lake lilikuwa Abdul Ridha. Alikuwa Shia Mwajemi kutoka Khurasan, Iran, lakini alikuwa akiishi Basra. Muda wangu wa kukaa kwake nilifaidika kwa kujifunza zaidi lugha ya Kifursi, yani Kiajemi. Maisha ya Waajemi waliokuwa wakiishi Basra walikuwa wakiweka baraza kwake wakati wa alasiri na kuzungumza mambo tofauti kuanzia ya siasa na mambo yanayohusiana na uchumi. Anasema Mr. Humphrey, walikuwa wakishambulia sana serikali ya Uturuki na Uajemi, lakini akitokea mnunuzi yoyote hapo ambao wao hawamtambui, basi wanakatisha mazungumzo yao. Nishangaa kuona vipi waliweza kuniamini, lakini mwishowe nilikuja kutambua kwamba walinidhani mimi ni mwenyeji wa Azerbaijan walipojua ninaongea Kituruki. Isitoshe, rangi yangu ilikuwa nyeupe ambayo ndiyo rangi ya wakazi wengi wa Azerbaijan. Anazungumzia sasa kuhusu swala la kukutana yeye na Muhammad Abdul Wahhabi. Humphrey anasema katika mabaraza hayo nilipata kujuana na kijana mmoja ambaye mara kwa mara alikuwa akija kiwandani. Alikuwa akijua lugha tatu: Kituruki, Kiarabu na Kiajemi, na alikuwa akivaa mavazi ya kidini wavaayo wanafunzi wanaojifunza ushekhe. Jina lake lilikuwa Muhammad bin Abdul Wahhabi. Kijana huyu alikuwa ni mtaka makuu sana, mwenye tabia ya hamaki na ukaidi. Alikuwa mpinzani mkubwa wa utawala wa Uthmani, lakini hakujishughulisha sana na utawala wa Uajemi. Sababu ya kuwa na urafiki na Abdul Ridha mwenyewe kiwanda cha useremala ni kuwa wote wawili, Muhammad Abdul Wahhabi na Abdul Ridha, walikuwa wakiupinga utawala wa Uturuki. Sikujua kijana huyu alijifunza wapi Kiajemi hali alikuwa ni Mwarabu. Pia sikujua vipi watu wawili hao waliweza kuwa marafiki, kwa kuwa Abdul Ridha alikuwa Shia na Muhammad Abdul Wahhabi alikuwa Sunni. Lakini jambo hilo halikuwa la kushangaza sana katika mji wa Basra, ambapo Sunni na Mashia huchanganyikana pamoja bila kuwa na tofauti yoyote na huishi maisha ya kawaida. Kijana Muhammad bin Abdul Wahhabi alikuwa huru kabisa kimawazo. Hakuwa na chuki kubwa kimadhehebu dhidi ya Shia kama ilivyo kwa Sunni wengi ambao hata baadhi ya mashehe wao huwaita Mashia kuwa ni makafiri na si Waislamu. Vile vile Muhammad Abdul Wahhabi hakuyatia maanani wala kuyapa uzito wowote madhehebu manne ya Kisuni, na alikuwa akisema Mwenyezi Mungu hakuteremsha madhehebu. Alikuwa akiyapinga madhehebu yote. Kwa leo tutaishia hapa, halafu tutakuja sehemu ya pili kueleza nini walichofanya Muhammad Abdul Wahhabi pamoja na jasusi Mr. Humphrey. Lakini mawili ya kukumbuka wakati tukiendelea na habari hizi. Jambo la kwanza, katika maelezo haya ya jasusi anaeleza kwamba Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi alikuwa Sunni, na hata yeye mwenyewe amepata kujieleza kuwa yeye alikuwa Sunni wa madhehebu ya Hanbal. Hilo ni jambo la kwanza. Ukisema wewe ni Mhanbal, maana yake unafuata madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Hakuna muhabi yoyote ambaye ana madhehebu yanayotambulika. Hakuna muhabi yoyote ambaye ana madhehebu yanayotambulika. Ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba mawahabi badala ya kujiita mawahabi wanajiita ahli sunna. Ahli sunna wal jamaa katika Uislamu, mahala popote katika dunia ya Kiislamu, ahli sunna wal jamaa ni yale makundi manne yanayotambulika kwamba makundi hayo yanawafuata maimamu wanne wa Sunni. Wa kwanza akiwa ni Abu Hanifa, wa pili akiwa ni Imamu Malik, wa tatu akiwa ni Imamu Shafi'i na wa nne akiwa ni Imamu Ahmad bin Hanbal. Wafuasi wa viongozi hawa ndio wanaoitwa Ahli Sunna. Lakini inaonekea kwamba makundi ya mawahabi yanapata tabu yanapoitwa kwamba ninyi ni mawahabi, wanakataa, wanasema wao ni Ahli Sunna. Kwa hiyo ni vizuri ifahamike kwamba jina hili la Ahli Sunna wanavyolitumia mawahabi ni kwa hadaa. Wao si wafuasi wa imamu yoyote, bali hata hao maimamu wao wenyewe wao wanawapinga. Kwa mfano, Imamu mmoja wa maimamu wao ni huyu anayeitwa Ibn Taymiyyah Al-Harrani. Wao wanamkubali Ibn Taymiyyah, lakini mwahabi yoyote tu hata wa mtaani anaweza kupinga yale aliyoyafundisha Ibn Taymiyyah, na haya tutakuja kuyaeleza ni mahala gani mawahabi wanamkataa Ibn Taymiyyah na mahala gani ambapo hata huyu Muhammad Abdul Wahhab wenyewe kuna mambo ameyasema, wao mawahabi hawa tuliona hapa sisi wanayakataa. Kwa hiyo si kweli kwamba mawahabi ni ahli sunna wal jamaa, bali mawahabi ni watu wanaofuata haya tuliyoyasema. Dini yao ni hii tuliyoisema. Hawawezi kukaa pahala zaidi ya kufanya magomvi na watu, na kinachotupelekea kuwafahamisha Waislamu juu ya chanzo cha uwahabi ni kitu gani ni ili kuwasaidia kutambua. Manake mtu mwenye akili ni lazima ufuate kitu unachokitambua. Sasa wewe hujui Muhammad Abdul Wahhabi ni nani, alianzia wapi, anafanya nini, kitu gani alichofanya katika maisha yake, unafuata tu kibubusa. Ndio maana tunaona bora tuwaeleze ni nini kilichoandikwa katika tarehe. Muhammad Abdul Wahhabi ni nani, alifanya nini. We mtu ambaye hana radhi ya baba yake aliyemzaa, mtu ambaye anakula njama ya kutaka kumuua kaka yake mzaliwa naye baba mmoja, bado tu hujafahamu kwamba mtu anapokuwa amekosa radhi za wazee wake, huyo mtu anakuwa ameshakuwa ni mal'un, ameshaharibikiwa fi dunia wal akhirah. Kama hivi mawahabi wengi waliokosa radhi za mashehe zao. Ukitoka kusomea uwahabi, kitu cha kwanza unakuja kumtukana babako aliyekuzaa na kumtukana shehe wako aliyekusomesha. Kwa hiyo inshallah katika sehemu ya pili tutaelezea Muhammad Abdul Wahhabi na Mr. Humphrey walifanya nini mpaka sisi tukajikuta leo tunagombana bila kujua tunagombana kwa ajili gani. Tunagombana kwa sababu ya Mr. Humphrey aliyofundisha Muhammad Abdul Wahhabi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.